Nyoka nendo huyu.
Sikusema. Sikusema.
Chief. Yule binti nyoka ni mwanao kumzaa.
Hivi unaongea ujinga gani wewe? Mbona muda unapenda kupasua sana ile vichwa langu?
Hivi ukumbuki miaka 10 iliyopita yule binti ulimbaka. Usichokijua, yule binti alishika ujauzito na mtoto aliyemzaa ndiye aliyetabiriwa kuja kupindua wewe.
Hivi sasa acha nikwambie kitu. Unajua, baada ya kuniletea ushuhuda sawa wa huu utabiri, niliamuru mara moja kama chifu wa himaya hii, mabinti wote wa himaya hii wajawazito wakamatwe mara moja, kisha wauawe.
Karibuni.
Mkeo yupo wapi?
Mke wangu una shida, una kazi naye gani?
Haipaswi kujua. Tueleze, mkeo yupo wapi?
Kwa nini nisijue wakati mimi ndo mume wake?
Unakula muda. Tuambie mkeo yupo wapi?
Nakula muda wakati nahitaji kujua kwa nini unahitaji mke wangu.
Bwana, Mkeo yuko wapi?
Na wewe pia nawe unahitaji kujua mke wangu yuko wapi? Wakati mimi nakuulizeni mke wangu wa kazi gani au nini amewakosea, nahitaji kujua, nyinyi mnashindwa kunifahamisha.
Mume wangu, kwa kinaendelea nini?
Mimi nashangaa tu hao wamekuja wanakuulizia wewe.
Oa, kamata.
Mume wangu.
Wewe. Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Sio huyu tu. Na imani wako wengi sana katika himaya. Wewe na wewe nahitaji mkawakusanya waliobaki mwalete hapa mara moja. Wewe chukua huyu mweke hapa. Inawezekana vipi sasa?
Mwalimu wangu kichwani ndo ameniambia hivi, na mimi nimepokea kama alivyonifikishia.
Sasa unanisaidiaje?
Itabidi uwe mchawi ili kulinda cheo chako.
Kuwa mchawi?
Eh.
Wewe ni nani?
Naitwa Zita.
Unatokea wapi?
Kwenye himaya ya pili.
Na mbona umelala hapa?
Kaka, naomba nisaidie. Mengine nitakuelekeza.
Haya, nyanyuka twende. Nina muda mrefu sana naishi huku polini peke yangu. Na si kwa kupenda. Ni kwa ajili ya kukwepa fedheha ya kumpoteza mke wangu mbele ya macho yangu bila kumpa msaada.
Kumpoteza mkeo iko vipi?
Ni story ndefu.
Pole sana. Maana hata mimi mwenyewe nimekimbia matatizo kwenye himaya yangu.
Matatizo gani hayo?
Iko hivi. Hivyo ndivyo ilivyokaa.
Hati nini? Hivi unajua huyo unayemzungumzia wewe ndio mkombozi katika himaya yetu, kwa sababu alishatabiriwa. Adela, nimekuja hapa na taarifa muhimu sana. Tena iweke akilini. Inasemekana mwanao uliomzaa ana mithili ya miujiza. Na chifu hiyo taarifa ameshaipata. Amewatuma walinzi wake waje kwako kuja kumchukua mtoto na kumpeleka. Na kama unavyojua, chifu ni katili, yule ni mnyama.
Jamani. Mbona kijiji kinaombea? Chifu, taarifa zimefikaje fikiaje?
Mimi sifahamu hilo. Ila nimekufikishia taarifa kama nilivyozipokea. Hivyo basi, fanya hima mwanao awe salama. Umenielewa?
Nashukuru. Asante kwa kunisaidia.
Fanya. Hivyo basi, yatupaswa tumtafute kwa udi na uvumba ili akaikomboe himaya yetu.
Mbona sikuelewi?
Hauwezi kunielewa, ila utaelewa hapo mbeleni.
Chifu, inabidi ipatikane kafara ya mtu ili uwe mchawi usiowezekana.
Unamaanisha kuua binadamu?
Ndio.
Oh. Hebu lete panga. Eh? Unashangaa nini? Lete panga. Unashangaa kitu gani?